Taifa Stars kipindi tunaenda kucheza mechi yetu dhidi ya Mauritania, ni kama tuliwachukulia Mauritania ni timu ya kawaida kutokana kwamba performance ambayo alionyesha katika mechi dhidi ya Madagascar, ambao Madagascar wao katika mechi yao dhidi ya Mauritania walipata kadi ya mapema, lakini bado Mauritania akashindwa namna sahihi ya compete kupata matokeo. Kwa hiyo inawezekana, maana hata ukifuatia ile mechi ya Mauritania Braves kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, pengine unaweza ukawa unajiuliza Stars walikuwa wanacheza nini. Tena kipindi cha pili bado Stars akawa abadilike, lakini kitu pekee ambacho nilimshukuru kocha ni baadhi ya kufanya sub. Kuna sub ambazo alifanya zikamlipa. Kwa hiyo nafikiri kila ambacho kilitokea kwenye mechi ya Mauritania tunasubiri mpaka dakika ya 86 nafikiri tunakuja kuamua bao. Hautaki kitokee. Takiwa timu iwe na energy ya upambanaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ukifuatilia mechi ya kwanza ile ya Burkina Faso, mechi ya pili dhidi ya Mauritania, nafikiri Mtanzania yote anaweza akapata jibu kwamba mechi ya Burkina Faso ina uwezekano mkubwa sana wachezaji waliingia na attention kubwa sana ya kwenda kupambana kupata matokeo walau kuanzia dakika za mapema. Lakini rejelea mechi dhidi ya Mauritania, kipindi cha kwanza timu ya Iraki inacheza nini, kipindi cha pili timu inabadilika kuanzia dakika 70. Kwa hiyo kile ambacho kilitokea kuanzia mechi ya kwanza ya Burkina Faso, mechi ya pili ya Mauritania, kocha amejifunza. Kitu pekee ambacho atakiwa arekebishe kuelekea kwenye mechi dhidi ya Madagascar. Nimeifuatia vizuri sana Madagascar kuanzia mechi ya alicheza dhidi ya Mauritania. Ni miongoni mwa timu ambayo kama alivyosema inacheza mpira ambao ni compact. Ni timu ambayo yenyewe itakuwa inashambulia kwa kasi, lakini pia na defense kwa muda sahihi. Then ni wao ni timu ambayo yenyewe ina riski sana ama inajitoa mwanga kufanya zile tackling, lakini pia kuingia kwenye mpira, kuingilia mpira mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Taifa Stars kwenye mechi ya kesho, kocha kikosi ni kile kile kitabadilika, lakini baadhi ya majukumu ya wachezaji kwenye mechi ya kesho itabadilika. Tumezoea kwa mchezaji kama Kagoma kucheza kama namba 6. Unapoenda kucheza na timu kama Madagascar, namba 6 ambao umezoea ya kuingia chini, kuvunja, kuingia chini, kuchukua mpira, kupandisha mpira, lakini pia kupiga interception pass. Unapokutana na Madagascar, timu ambayo iko very compact, means inawezekano mkubwa sana kila ikitokea movement yote ambayo inafanywa na mchezaji wa Madagascar, kama utaingilia, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata kadi ya njano, then wakaja ugharimu timu. Kwa kuelekea kwenye mechi ya kesho, kocha Hemed Suleiman Morocco lazima aambie wachezaji wake, tunaenda kucheza na timu ambayo iko hivi na hivi, si lazima tubadilike, tusiwe tunaingia mara kwa mara kwenye mpira yao. Then sisi kitu pekee ambacho tunataka tukifanye ni kucheza kwenye position ambayo ni sahihi, position ambayo tunajua mchezaji wa Madagascar akipiga pass kwenye eneo hili, kuna mchezaji wa Taifa Stars ambaye anaenda kuchukua mpira then anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo funzo, yes, target, lakini pia licha kucheza kwa target, lazima sisi tucheze kwenye mentality ambayo inatuhitaji sisi tuwe watu wa kwanza kunufaika na movement yote ambayo inafanyika, movement ambayo sisi itakuja kutupa faida kubwa sana sisi kupata alama tatu.
Maana yake ni kucheza kwa target,
Ndio maana hata mechi ya kwanza ya Burkina Faso, movement nyingi ambazo tulizitengeneza, kama tungekuwa makini tungepata matokeo. Ukirejelea kwenye mechi dhidi ya Mauritania, movement nyingi ambazo tulitengeneza, movement ambazo zilikuwa zinahitaji mshambuliaji ama kiungo yote, yani atumie nguvu yake ama atumie akili yake pekee kwa ajili ya kuweza kuamua matokeo. Sasa kurejea kwenye mechi ya Madagascar ambao tayari kocha ashatuambia wanacheza mpira ambao ni compact, hautegemei kwamba watakupa nafasi sahihi ya wewe kukimbia kwenye mikimbio sahihi ama pengine kutengeneza nafasi ambayo mshambuliaji ni Clement Mzize ama Sop ama Idi Nado, kwa hivyo kwenye eneo sahihi la kuweza kufunga. Kwa lazima tubadilike aina ya uchezaji, tubadilike, then tupate alama tatu ambazo sisi inawezekana tukawa timu taifa ya kwanza yani taifa ya kwanza, yes, kupata nafasi ya kuweza kutinga hatua ya robo finali.
kuvuka hatua moja. Pasina shaka Kantara, ni wakati sahihi Tanzania kutengeneza rekodi, kuandika rekodi mpya ambayo tangu mashindano haya yanaanza kuchezwa hakuwahi kuifanya. Maana yake inaweza ikawa ni mara ya kwanza, lakini pia tuna nafasi kesho ya kuwa timu ya kwanza kama alivyozungumza Aziz.
Ya, timu ya kwanza inawezekana.
Maana yake kama ushindi ukipatikana.
Ya, lakini kitu ambacho natakiwa sasa kwanza ni sizungumzie kiutaalamu zaidi, nianzie kwanza kwa mashabiki. Sisi tumeonekana ni watu ambao michuano hii tupo nyuma sana kati ya mataifa ambayo yana host michuano hii.
Mechi iliyopita kati ya Tanzania na Mauritania ambapo ilichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa juzi, na mechi ambayo imechezwa kati ya Angola na Kenya ambapo ilichezwa katika viwanja vya Nyayo pale Kenya. Sisi tumeingiza mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa 12,700, lakini Kenya wao wameingiza mashabiki 42,000. Kama ingekuwa dimba la Benjamin Mkapa, maana nusu yake watu wangekuwa wamesha watu wanaingiza
Uwanja ungekuwa takriban nusu kuelekea robo tatu.
yeah. Kwa hiyo unakuja kuangalia sisi kulingana na hamasa ambazo zinatolewa na timu yetu inashinda. Tanzania ni tofauti na Kenya. Kenya mechi ya Angola walipoteza, lakini sisi Tanzania tumeshinda. Kwa hiyo kuna ile hamasa ya mashabiki kwenda kujitoa kwa ajili ya kuipa shinikizo timu ya taifa ya Tanzania. Hamasa zinatolewa. Mwenyekiti wa DRFA Lameck Nyambaya amezungumzia hapa kuwa watakaowahi watapewa tiketi, lakini mtu haoni kwamba kuna umuhimu au maana fulani kwenda kuangatazama mechi ya taifa. Hapo ni uzalendo kwanza, pamoja na kusherehesha na viongozi wengine wa CAF wasijutie kwamba kwa nini mchuano tulileta ukanda wa Afrika Mashariki. Nikija kwenye utaalamu cha kwanza kwenye dakika 90, kocha Hemed Suleiman Morocco mimi nampongeza, alivigundua vipindi vitano katika mchezo usio wa Mauritania ambavyo alivizungumza. Kwanza aligundua katika wakati akiwa hana mpira na wakati hana mpira, kipindi kile wakati hana mpira, nakumbuka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 7 Tanzania walikuwa wanaelemewa sana, akajua namna ya kudefense.
Ndio.
Hapo nampongeza, walijua namna ya kudefense wakati hana mpira. Kuanzia dakika ya 15 mpaka dakika ya 35 kipindi cha kwanza Tanzania ilianza kupeleka mashambulizi. Na hapo ukaona kuna namna ya watu ambao tunajua namna ya kucheza wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira. Hicho ni vipindi viwili, wakati una mpira na wakati una mpira. Lakini kuna wakati unashambulia na wakati unashambuliwa. Tanzania hapo nawapongeza, narudi pale pale dakika ya kwanza tulikuwa tunashambuliwa, tulikuwa tunajua namna ya kupoza mashambulizi.
Maana yake hapo kwenye swala la wachezaji wanaozuia ameshapata wachezaji muhimu.
Yeah. Sio wanaozuia kikosi kiujumla, kinazuia kikosi kiujumla. Na kitu kingine unamsifia wakati tunashambulia, angalia goli lililotengenezwa, angalia movement au muondoko wa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, namna walivyoondoka kutafuta goli dakika ya 89. Kipindi cha tano ni kipindi cha mpira iliyokufa. Mpira iliyokufa ipoje? Kuna mpira ya kona, kuna free kick, kuna penalti, kuna mpira. Hii ni miongoni mwa mpira ambayo tunazungumza, ni vipindi ambavyo tunataka vigawanye. Kwenye hivi vipindi kuna vipindi viwili kwa mpira iliyokufa. Kwanza kuna mpira uliokufa kwa ajili yako uathiriwe, au ambao utakuwa unapigiwa wewe kama ni Taifa Stars unapigiwa. Kuna mpira ambao lazima ufaidike nao, kwa sababu kwa kuwa wewe unapiga ndio utafaidika nao. Kwa Taifa Stars yote wamefanikiwa. Kuna namna ya kulinda wakati unapiga mpira iliyokufa na namna ya kufaidika wakati unapiga mpira uliokufa. Mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, goli la penalti la
Alifunga Sopu.
Sopu, huu ni mpira uliokufa, aliweza kuutumia vizuri. Kuna mataifa mengine hata kufunga penalti ni kimbembe. Lakini unakuja kuna goli alifunga nafikiri kwenye michuano ya 3 National Tournament, kuna Sopu tena alifunga hapo. Kwa hiyo kuna ile kikosi kimejengeka kutokana na ile miundo ambayo nimeshaitaja, tumesha fiti na mataifa yote kutoka ukanda wa kaskazini. Unazungumzia Algeria, unazungumzia Morocco na mataifa mengine, hata makocha makubwa wanasifika kwa hizi mbinu ambazo nimezitaja.